Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza imesema makumi ya watu waliouawa au kujeruhiwa katika mlipuko kati ya kambi ya wakimbizi katika eneo la Rafah. Jeshi la Ulinzi la Israeli IDF linasema limefanya shambulizi la anga ikilenga makao ya Hamas katika eneo hilo. Mapema siku ya Hamas ilirusha makombora manne kutoka Rafah kuelekea Tel Aviv, ikiwa ni mashambulizi ya kwanza ya masafa marefu katika mji huo tangu Januari. Video kutoka kusini mwa ukanda wa Gaza zinaonyesha mlipuko mkubwa sana, moto mkali ukiwaka. Hamas imesema mashambulizi ya anga ya Israeli yamepiga kambi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kaskazini magharibi mwa Rafah. Mbali na operesheni za hivi karibuni za kijeshi katika eneo lililotengwa na usalama la kibinadamu. Inasema wanawake na watoto ni miongoni mwa waliofariki. IDF ilisema iliwalenga wanamgambo. IDF ilisema iliwalenga wanamgambo wa Hamas katika eneo hilo na ikisema inafahamu ripoti kwamba shambulio hilo linasababisha moto ambao uliwazuru pia raia. Ilikuwa inachunguza hilo, lakini ilisema imetumia silaha za usahihi dhidi ya maeneo halali ya shabaha. Mapema siku ya Jumapili, ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika karibu na Tel Aviv wakati Israeli iliposhambuliwa na rocket za Hamas, na hizi zilirushwa kutoka karibu na Rafah. Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli yameendelea huko Rafah licha ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki kutoa uamuzi siku ya Ijumaa kwamba lazima ikomeshwe.